Kutoka popote ulipo Tanzania na kutakia asubuhi njema. Karibu sana, hii ni Daily News Digital na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu tuzifahamu habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti yetu mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habarileo. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ya Ijumaa ya Juni 8 mwaka 2018. Karibu sana. Kabla ya kuanza na magazeti kufahamu habari hizo, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno omea. Maana neno hili ni ongeza maji ndani ya chungu wakati wa kupika chakula baada ya yaliyokuwepo kukauka. Bila shaka umefahamu neno jipya leo la Kiswahili. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Lugha ya Kiswahili. Karibu sana, naanza na gazeti la Daily News ambalo gazeti hili lina habari mbalimbali, limesheheni kwenye ukurasa wa mbele na wa nyuma pamoja na kurasa za ndani. Kwenye ukurasa wa mbele habari kubwa inasema ili kuboresha utekelezaji wa miradi ya maji nchini, serikali kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji inapitia miradi yote mipya nchi nzima ili kuangalia namna bora ya kuitekeleza. Hatua hii inaenda sambamba na agizo la Rais John Magufuli la kuhakikisha miradi yote ya maji inasimamiwa moja kwa moja na wizara husika. Hiyo ni habari kubwa kabisa ambayo unaweza ukapata kujua undani wake pia ukipata nakala ya gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Habari nyingine ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inafanyia kazi suala la mishahara kwa watumishi wa umma, lakini ametahadharisha kuwa serikali haitatangaza upandaji wa mishahara kwa watumishi, ikiwa ni pamoja na hatua ikiwa ni moja ya hatua za kudhibiti mfumuko wa bei. Hiyo ni habari nyingine pia kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ukitaka kuisoma pia pata nakala ya gazeti la Daily News. Habari nyingine ni hivi karibuni Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa utakaoangazia masuala ya sheria na upatikanaji wa haki kwa wanawake. Mkutano huu utafanyika lini, wapi? Habari hii yote utaipata kwenye gazeti la Daily News la leo. Na nyingine ni serikali imesema ili kupambana ipasavyo na tatizo la fistula, juhudi kubwa zinatakiwa kuelekezwa kwenye hatua za uzuiaji. Nani kayasema hayo na wapi? Pata nakala ya gazeti la Daily News. Kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili, habari kubwa kabisa inasema Simba yatinga fainali ya SportPesa Super Cup kupambana na Gor Mahia Jumapili. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni Tanzania yaporomoka nafasi ya tatu viwango vya FIFA. Hiyo ni habari nyingine ambayo iko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Kutaka kusoma kwa undani imeporomoka vipi, pata nakala ya gazeti hili. Habari nyingine ni tuzo za Mo zazinduliwa, ni habari nyingine hiyo. Na Mwanza wang'aa michuano ya UMISETA, yashinda soka, volleyball, netball na basketball. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Gazeti la Habarileo pia limejaa habari mbalimbali motomoto kabisa, kuanzia kwenye ukurasa wa mbele, wa nyuma pamoja na kurasa zake za ndani. Na kwenye ukurasa wa mbele habari kubwa kwa siku ya leo inasema mishahara kupanda kimya kimya. Hiyo ni habari njema kabisa ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habarileo. Nyingine ikiwa ni maaskofu wa KKKT wajisalimisha Wizara ya Mambo ya Ndani. Habari hii utaipata kwa undani kabisa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habarileo. Mwalimu mtuhumiwa wa St.Florence atiwa mbaroni. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na marehemu ajali ya treni Kigoma watambuliwa na ndugu. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habarileo. Tukiangalia ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, habari kubwa inasema Simba Gor Mahia kucheza fainali ya SportPesa Cup. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma unaopamba ukurasa huu. Lakini habari nyingine ni makocha wadaiwa kubwaga manyanga. Wameabwaga vipi haya manyanga? Basi pata nakala ya gazeti hili la Habarileo. Mbao FC ya waza ubingwa ni habari nyingine ya michezo kwenye gazeti la Habarileo.
Na Msagasumu kuimba na Diamond pamoja na Kiba. Hiyo ni habari ya burudani kwenye gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Na mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News na pia subscribe kwenye YouTube channel hiyo. Endelea pia kupita kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Janet Mesomapya. Weekend njema.